Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Nao sijui ni wangapi ambao wanafuatilia hapa hizi kampeni ambazo zinaendelea za by election ambayo itafanyika Alhamisi ya tarehe 27 Novemba mwaka huu, mwaka 2025. Of course huwezi ukafuatilia zote, kuna sehemu nyingi sana. Kuna Baringo hapo wanataka senator, then kuna member of the National Assembly, members of the National Assembly, kuna Banisa, kuna Kasipul, kuna Magarini, kuna Malava, kuna Mbeere North and home kwetu sasa Ugunja. Ugunja constituency, si ndio? Sasa okay, sehemu ambayo kuna drama nyingi ni Malava. Ai, Malava nimesikia sasa Malava farasi ni wawili so far. Watu wa Malava mtaniambia kama ni kweli. Yeah, but so far hata kulingana na unajua siku hizi mitandao ni kijiji kidogo, kitu kikifanyika huko ni dakika kidogo tu, mimi nishaiona hapa au hata wewe ushaiona hapo. So kuna mmoja anaitwa Ndakwa and I think Ndakwa ni wa UDA. Then on the other side kuna Seth. Anaitwa, yes, Seth Panyako ambaye ni wa Seth Panyako ni wa DAP, DAP Kenya kama sijakosea. So huko sijui kama mmemwona PA wa president anaitwa Farouk. Farouk amefanya campaign yani mpaka nashangaa, kwani Farouk ana mipango gani na nafasi hii ya nani ya Malava? Ai, hebu mniambie Farouk mbona anaitafuta hivyo au ndo kupambania UDA? Na nikimwangalia vizuri ni kama alimwambia Ruto kwamba usiwe na wasiwasi, mimi nitakuhakikishia hapa Malava ni UDA. Hapa Malava ni UDA and I think huko Western UDA wana test kwamba wacha tuone kama tutaipata hii, tukiipata hii tuko vizuri. Lakini sasa Natembeya naye aliamua hii Western kwa kipindi kirefu sana watu wamekuwa wakiichezea chezea, so this time round lazima niwaonyeshe kwamba mambo sio rahisi mnavyofikiria, na ndio maana wameshikana, yani Natembeya, United Opposition tuseme hivyo, wameshikana huko akina Malala, akina Khalwale, akina Natembeya, wako wengi sana, akina Brian Lishenga, wote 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 wameshikana kuhakikisha kwamba pale Malava Seth naye anachukua asubuhi na mapema. So discussion ni kubwa sasa hivi iwapo UDA itafanikiwa pale. So Natembeya, unajua this time round hii ni kama test, hii ni kama mtihani na ni mtihani mgumu sana. In fact ni mtihani mgumu sana kwa Natembeya kuliko ilivyokuwa ngumu kwa William, kwa sababu William na Western hata nyewe wenyewe mnaona ndo anaingia. So eti sehemu ambapo amekuwaga akipata kura, ai hata kifail itakuwa ni unajua Western nayo sasa hawajawahi kufanya vizuri kama chama cha UDA. But kwa Natembeya sasa hivi ndo anaonekana kiongozi wa Western ambaye anaweza akawaelekeza, ambaye anaweza akatoa direction na watu wakafanya nini, wakafuata. Kwa hiyo yani wao lazima wapambane kadri ya uwezo wao ili wafanikishe ile Malava ibaki unapata kwa mikononi mwao kama watu wa Western, lakini sio kwa mikono ya watu kama Farouk Kibet ambao ni wa UDA. So I think Malava yani huko bana mambo ni ya moto kweli kweli. Achana Mbeere North, achana Ugunja, achana sijui na Kasipul, sijui Magarini, sijui Banisa, achana hizo sehemu zingine. Ndugu yangu Malava ni kumoto. So kuna clips hapa inabidi muone sasa utofauti wa namna vitu vinaendelea na namna ambavyo Natembeya naye hataki mchezo, na kadri siku zinavyozidi kuendelea na yeye anahakikisha Farouk naye anashambuliwa, yani arudi tu huko kwao, lakini sio huko Malava. Yani anaweza akacontrol huko kwao, lakini sio Malava. I think watu wanatakiwa kuziona hizi videos, alafu ndo nikwambie the reason why. Kwa upande wangu mimi ukiniuliza, nitakwambia Natembeya atadeliver zile votes, na kwa inavyoonekana sidhani kama UDA inatoboa Malava, itakuwa ni ngumu as much as itakuwa pia contest moja moto sana, but niamini nikikwambia Natembeya atafanikiwa hapo Western. Kwa hiyo tazame hizi kwanza videos alafu ndo tuendelee.
UDA, Farouk, Farouk, Ndakwa, Ndakwa. Hawatakuja kutupangia siasa hapa. Mimi naona aibu kama karani wa rais ndiye anatuma kuja kukaa hapa Kabras kuja kutupangia siasa, kutuambia sisi chagua huyu, chagua huyu, msichague huyu. Ndakwa ni mtoto wetu, kweli ama uongo? Panyako mtoto wetu, si ndio? Sisi wenyewe tumepanga Na tunajua kwa kazi ya ujumbe mwenye anaweza ni Panyako, si ndio?
Nini hawajaenda?
Nyinyi mnaambiwa muende upinzani, mtapiga kura ya upinzani nyinyi? Mimi nauliza watu ya Lwandeti, mtapiga kura ya upinzani? Ati unatoka asubuhi unaenda kupiga kura ya kusema ati mnaambiwa tawe. Tawe ni kitu gani? Natembeya anaweza kufunza watu ya Lwandeti watu akili? Si watu ya Lwandeti hapa ni werevu. Mnakupira ndakwa. Ndiye alete maendeleo. Hii ni maneno ya zamani. Na mimi kama jirani nitasimama na nyinyi. Na hao vijana ya Lwandeti bodaboda wamenipata, wamesema hii shule hii ya secondary school. Na nimesema Lwandeti Secondary School kwa ile mbio ya Chepsaita tuwapatie milioni 1 ndio watoto wasome.
Mimi nakwambia Farouk, sidhani kama itakuwa rahisi. Acha nikupe utofauti wa anachokifanya Farouk na anachokifanya Natembeya. Ile anatembea ni kutafuta mapenzi ya kweli. Yaani ile ni mapenzi ya kweli kabisa. Yaani sisi watu wa nyumbani tunaitafuta hii nafasi na inabidi ibaki huku nyumbani. Yaani mapenzi ya kweli kabisa una feel. And yeye anaitafuta kwa njia sahihi. Una convince mtu like bila kumpa chochote. Umepata? Lakini angalia mtu kama Farouk. Hawezi kumaliza ati si dakika 10 anaongea bila kutaja nitawapa milioni ngapi. Sasa wao wanatumia pesa. Sasa utofauti ni akina Farouk ama UDA wako na pesa ya kupeana. And let me tell you, wananchi mnataka kuwa wajanja kabisa. Hivi vitu ambavyo wanapeana sasa hivi walitakiwa kuvitoa before hata hizi stories za by elections zikuje. Before hata yule mbunge akufe, Malulu. Sio kama tunapatana. So ni njia mojawapo tu ya kwa trick ya kutoa kitu kidogo. It's obvious. UDA sasa hivi sehemu ambapo wamefika, kazi zao haziwezi zikawasaidia wakapata nafasi. Lakini sasa wakati wanatafuta nafasi, kuna hela ambazo zinakuwa zimemwagwa pale, wana invest sasa hivi wakati wanafanya campaign. Na hiyo ni ishara mbovu kweli kwa mwananchi tu ambaye anaelewa namna vitu vinatakiwa kuenda. Unatakiwa kuangalia na uone hapa, hii ni trick tu wanatumia, wanatupea pesa ndo tuamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri. I wish wangekuwa wanazungumzia vitu ambavyo walifanya before, wacha hata after kifo cha Malulu. Kama wangekuwa wanazungumzia vitu vya nyuma ambavyo walifanya before kifo kitokee, hapo ingekuwa ina make sense. Lakini kwa mwananchi tu ambaye anaelewa namna vitu vinatakiwa kuenda na ambaye anajua ni namna gani anatakiwa kuishi na hawa viongozi, anatakiwa kujua hapa kuna mtu anachezewa hapa na kuna game inachezwa hapa, kwamba lazima, yani tunakupa, tunakuonyesha kwamba tuna pesa ili mambo yaende vizuri, ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo watu wa Malava inabidi muwe makini sana. Kwa upande wangu mimi nitaenda na DAP. I don't think kama naweza nikaenda na akina Farouk. I don't think kwa upande wangu mimi, wewe utachagua kwa upande wako. But nataka nikupe hizi ni sababu zangu ambazo mimi nimeziangalia kwa utaratibu na nikaona kwamba hapa itakuwa vigumu kidogo kwa UDA. Kitu cha kwanza, timu Natembeya na DAP ni, unajua chama cha DAP ni chama ya home, eh? Yeah, ni ya huko Western. So wana nafasi nzuri kwenye by election hii hapa. Chama ni cha nyumbani and hakuna kitu kizuri kama chama cha nyumbani kuwa ina mtu afu watu wameshikana vizuri sana. Ile timu ni kubwa. Alafu pia ukimwangalia Natembeya ana taswira ya uongozi wa kazi. Ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni baadhi ya viongozi ambao tumeona kwenye list ambazo zinatolewa hizi za kuonyesha ni nani anafanya nini kwa asilimia ngapi na nini na mambo kama hayo. Lakini Farouk kwani sasa watakuonyesha historia gani kwenye kufanya kazi sasa? Hawana, na ndio maana wanakuambia nakupa milioni 1, sio angaliwa kina nani. Hizo ni tricks tu, ni pesa tu zinatoa hapa, zinapeanwa hapa, zinatolewa hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuconvince mpiga kura. But again, mwisho siku mtu kama Natembeya historia yake ipo, namna ambavyo anafanya kazi ipo kabisa, inaonekana, lakini chama pia ni cha nyumbani. But UDA haijakubalika hata huko magharibi. I mean magharibi. UDA haijakubalika huko, so utaniambia nini sasa hapo? Umenipata eh? Lakini pia Farouk ni mtu wa serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza. Na nilishawaambiaga zamani sana. Yaani wewe yani hata usiteseke yani. Wewe kama unataka kuchukiwa kwa kipindi hiki, wewe uwe tu mtu wa serikali, support tu serikali. Kuna sehemu zingine ukisupport tu serikali wewe unakuwa adui wa watu. Automatic tu unakuwa ni adui. So mtu kama Farouk anaonekanaga hivyo. And wale wanakula pesa, trust me. Hakuna mtu ambaye anaweza kakataa pesa. Yeah, so Western pia kuna hizo hisia za kujitegemea na mtu anaweza kaa convinced unapomwambia kwamba Kwani nyinyi mnataka kuamuliwa? Sisi si tuko huku tunaweza tukajichagulia wenyewe, mbona wanataka kutuamulia? Unaona, wao hawaoni kama anafanyiwa kampeni Ndakwa, wanaona ni kama wanapangwa kuambiwa huyu huyu huyu, umenipata eh? So at some point hiyo pia inawatoa kwenye hesabu, na mimi nawazungumzia kina team UDA. Lakini pia ahadi nyingi, unajua pia watu walichoka na hizo ahadi ambazo hazikutekelezwa eh? Yeah, so promises nyingi tu ambazo zilitolewa huko hazikuwahi fikishwa. Sema sasa hivi ndo wanajaribu kutoa pesa ili washawishi shawishi watu. Yeah, but again Natembeya ukimsikiliza vizuri ana lugha ya watu wa kawaida. Natembeya ni wa pale, ni watu wa pale. Siasa za Kenya bado hatujafikia hizo level za mtu mwingine kutoka huko kuja kushika mtu mwingine. Ni wachache sana. Baba ndo angewezaga kufanya hivyo. But hao wengine eti Farouk aende ashike mtu mkono. Ai! Aje sasa kwa vipi? Kwa nini? Yeye ana kitu gani yani? Kwanza tuanzie hapo. Sio, kuna vitu vingine sio rahisi bwana. Lakini pia kitu ambacho kinasaidia Natembeya na I mean na Seth. Well, let's talk about Seth Panyako ambaye anapata sababu kutoka kwa kina Natembeya. Ni viongozi wameunga mkono. Tena viongozi wa ndani, umempata eh? Wamemuunga mkono. And najua kila kitu kitakaa vizuri. Lakini pia Farouk ni msaidizi. Huyo ni msaidizi, ni PA tu, sio mwanasiasa. So yeye kupiga campaign na convince watu wa Malava inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Trust me, fuatilia vizuri. Yeah, lakini pia watu walishapewa onyo. Watu walishapewa onyo kwamba nyie wenyewe mmeona serikali jinsi ilivyo. Sasa ole wenu mfanye vitu ambavyo ni kinyume, alafu muone namna ambavyo maisha itakuwa magumu. Sasa nyie wenyewe mtaamua namna ambavyo mnataka. Yeah, so Malava itakuwa ya moto sana and UDA ikishindwa pale ndo itajua kabisa hapa Western mambo sio rahisi. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini most important thing, kwa mgeni ambaye tunaungana for the first time, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.